Sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, lakini angalia uhodari wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kilugha kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya mbili kwa sifa 10. Aya mbili peke yake amesifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa 10 au 9. Suratul Ahzab, ya ayuha nabiyyu, sifa ya kwanza. Inna arsalnaka, sifa ya pili. Shahidan, ya tatu. Wa mubashiran, ya nne. Wa nadhiran, ya tano. Wa da'iyan, ya sita. Wa da'iyan ila Allahi biidhnihi, sifa ya sita iliyojaa miujiza kushinda ile miujiza iliyotajwa biidhnillahi, wa ubri'ul akmaha biidhnillahi wa uhyi almauta biidhnillahi. Lakini mtume anaambiwaje? Wada'iyan ila Allahi biidhnihi. Tofauti ya idhni ile na idhni hii, idhni ile aliyopewa Isa ilikwisha wakati wa Isa. Wada'iyan ila Allahi biidhnihi ila yaumil qiyama, sallallahu alaihi wasallam. Wa sirajan munira. Zote hizi ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimetajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Kwa hivyo anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu, rawahu Ibn Majah, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Kisha akasema wa biyadi liwaul hamdi yawm alqiyama, mimi ni bwana katika watoto wa Adam na siku ya kiyama nitapeperusha bendera ya alhamd siku ya kiyama, na yeye jina lake anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.